Majina yangu naitwa Boniface Ndengo, makamu wa rais upande wa biashara wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuwakaribisha na kuwaalika rasmi Watanzania, wafanyabiashara, wajasiriamali, wakulima, wabunifu, wawekezaji kwamba tunalo shughuli muhimu sana hizi siku kuanzia sasa tarehe 28 mpaka 13 Tanzania tuna jambo letu, na haya ni maonesho ya kimataifa ya Sabasaba yanayofanyika katika viwanja maarufu sana vya shughuli ya maonesho, viwanja vya Sabasaba katika jiji letu la Dar es Salaam. Kupitia maonesho haya Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo tukishirikiana na Mamlaka ya Uendelezaji Biashara Tanzania TanTrade, tutakuwa tunaipeleka Tanzania kwenye uwanda wa kutangaza bidhaa na shughuli zote za uchumi wa Tanzania, tukihusisha shughuli za biashara, kilimo, viwanda, ubunifu na kadhalika. Kwa hiyo niseme tu kwamba niko hapa kuwakaribisha rasmi wafanyabiashara wote nchi nzima, wawekezaji, wakulima, kwamba tuone umuhimu wa maonyesho haya na tuje kushiriki maonyesho haya. Tutakuwa na maonyesho ambayo ni ya takribani wiki mbili yanayoanza tarehe 28 mwezi wa 6 tunakwenda mpaka tarehe 13 mwezi wa 7. Kama mnavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaijenga Tanzania kuwa kitivo cha shughuli za biashara na uwekezaji katika ukanda huu wa Afrika. Na sisi kama Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo, wadau wakubwa, machampion katika shughuli za biashara na uwekezaji nchini, sisi ambao tunawezesha shughuli za kilimo, tutakuwepo katika maonyesho haya, sio tu kama washiriki, lakini kama sehemu ya watu watakao yafanya maonyesho haya kuwa tukio muhimu, tukio la kipekee. Banda letu litakuwepo kwenye banda la China Pavilion. Hili ni banda ambalo limeandaliwa mahususi kwa mashirikiano na kampuni ya kimataifa ya East Africa Commercial and Logistics Center pamoja na Chemba. Tutakuwepo pale kwa ajili ya kuwaonyesha Watanzania na mataifa mbalimbali nini wanaweza wakafanya kibiashara kati ya mataifa hayo na Tanzania. Na maonyesho haya mwaka huu yamepangwa kwa namna nzuri sana. Hapa tuwapongeze sana watu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade kwamba kutakuwa na siku za mataifa mbalimbali. Kutakuwa na siku maalum kwa ajili ya Urusi, siku maalum kwa ajili ya Japani, siku maalum kwa ajili ya China, siku maalum kwa ajili ya Irani, siku maalum kwa ajili ya India na siku maalum kwa ajili ya Misri. Kwa hiyo ninawakaribisha sasa wafanyabiashara na wawekezaji wa Tanzania kwamba kupitia hizi siku maalum kutakuwa pia na makongamano na mikutano ya ubia, yani na vikao vya kibiashara tunaviita B2B, vinatukutanisha sisi wawekezaji wa ndani, wafanyabiashara wa ndani na wafanyabiashara na makampuni kutoka kwenye nchi hizo kwa ajili ya kujenga mahusiano ya kibiashara. Na hapa tutaingia ubia na makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha shughuli za biashara ndani ya nchi na nje ya nchi. Kama mnavyofahamu, TCCIA tuna mtandao karibu kila nchi duniani kupitia chemba mbalimbali za biashara duniani. TCCIA tuna mtandao huo na tumewaalika makampuni mbalimbali kuja kushiriki katika maonyesho yetu ya kimataifa ambayo na sisi chemba tutakuwepo pale. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia tu kwamba mtakapokuja kwenye banda la chemba, banda la TCCIA, hapa mtajifunza umahiri wa TCCIA katika kusimamia shughuli za sekta binafsi. Miaka 36 simamia shughuli za biashara, shughuli za kilimo, shughuli za viwanda katika taifa letu. Miaka 36 ya kuiunganisha Tanzania na uchumi wa kimataifa. Miaka 36 ya kuipeleka Tanzania kwenye ulimwengu wa kibiashara. Na tutakuwa pia tunaonyesha bidhaa zetu. Bidhaa yetu maarufu sana ni vyeti vya uasilia ambavyo vinawafanya wafanyabiashara wa Tanzania kupata unafuu kwenye masoko makubwa ya kimataifa, na hasa soko tunalolijenga, soko kubwa linalokuja sasa, bloku ya Afrika, soko huru la Afrika. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba maonesho haya yatakuwa ni maonesho pekee yenye upekee wa aina yake, na hivyo basi niwakaribishe wabunifu, niwakaribishe wafanyabiashara, wajasiriamali, wawekezaji kutoka mikoani, niwakaribishe wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali ambao wanafikiria kuja kuungana na sisi sekta binafsi baada ya masomo yao, waje waone fursa ambazo wanaweza wakazitumia kujenga, kuanzisha biashara, kufanya biashara na hatimaye kutoa mchango wao wa kiuchumi katika taifa lao. Niwakaribishe wajasiriamali wanawake kutoka mikoa yote na wilaya zote, niwaambie tupo kwa ajili ya kuwaunganisha na fursa mbalimbali za ndani na nje, ili na ninyi muweze kufanya mchango wenu. Lakini pia Chemba tutakuwa na darasa maalum la kuwawezesha kujenga makampuni makubwa ya kibiashara, namna ya kukuza makampuni yenu na mkaweza kushirikiana na makampuni mengine ya kimataifa katika masuala ya biashara na uwekezaji. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wakulima. Maana mnafahamu Chemba tuna mtandao pia wa wakulima nchi nzima, tunasimamia masuala ya wakulima, tunayo idara maalum inayoshughulika masuala ya kilimo. Kwa hiyo niwakaribishe wakulima kutoka nchi nzima kwamba kama unadhani una bidhaa yako nzuri ambayo unataka pia ijulikane na tukusaidie kuipeleka kwenye masoko ya kimataifa, basi wakulima tunawakaribisha muje mlete bidhaa zenu tuzipeleke kwenye masoko makubwa ya kimataifa. Lakini pia tukaribishe taasisi mbalimbali za serikali, tukaribishe taasisi mbalimbali za serikali zinazohudumia sekta binafsi. Chemba tutakuwa pamoja na tukishirikiana na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara kusaidia kuunganisha na kutoa elimu kuwafanya wafanyabiashara hasa vijana wanaokuja kwenye soko, kwenye ujasiriamali, kwenye biashara, ili tuweze kuwaongoza waweze kutumia fursa hizi ambazo serikali yetu inazitengeneza kujenga uchumi wao. Tutumie fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Baraza la Biashara la Taifa, kwa jinsi ambavyo anaijenga Tanzania kuwa nchi nzuri, kama nchi ambayo itakuwa nchi ya pekee katika masuala ya biashara na uwekezaji. Ni mtu ambaye anaipenda sekta binafsi, mtu ambaye anatujali, mtu ambaye anatusikiliza na anatupa nafasi. Kwa hiyo tuko tayari sisi kuhakikisha kwamba tunatumia fursa zote zilizotengenezwa na serikali kujenga uchumi wetu na kujenga uchumi wa familia zetu. Sisi wafanyabiashara tuko tayari kuhakikisha kwamba kila fursa inayotengenezwa na serikali tutaitumia kwa ajili ya kujenga uchumi binafsi, lakini na uchumi wa pamoja kwa faida ya taifa letu. Kwa hiyo niwakaribishe tushirikiane pamoja, tujenge taifa letu, tujenge sekta binafsi imara, sekta binafsi yenye nguvu. Karibuni na asanteni sana.